How to know a really Canadian visa or decision letter. Hello everyone, na welcome back kwa KHP Canada. If you are new here, consider to subscribe. Kama wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe. Leo nataka kumix lugha kidogo na nataka niongelee kuhusu really Canadian visa or decision letter. I just want to talk about the really Canadian visa or a decision letter. I've realized that a lot of my viewers are getting conned by scammers, telling them that they are immigration consultants, they are working with Canada Immigration, na kumbe ni wawongo. So nimepata emails za watu wengi, nimepata malalamishi ya watu wengi ambao wamekuwa wakiangukia kwa mikono ya walaghai, na au sio watu ambao wana work na government ya Canada. So unapata mtu anakuambia ya kwamba umepata kazi na hii ndio letter, hii ndio barua ya kuonesha kwamba umekubaliwa kazi na unatakiwa kuendelea na process, alafu baadaye anakuitisha pesa kusudi niweze kukufanyia application ya visa, unahitaji kutuma kiasi fulani ya pesa, unahitaji kufanya hii, unahitaji kufanya hii. Kuna wale ambao ndio wananiandikia before wafanye, na kuna wale ambao wananiandikia kabla washamaliza shughuli, washagongwa pesa, ndo anarudi kuniandikia. Na kumbuka KHP ako hapa kila leo kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kupeana mwongozo na mahali pote ambapo naweza. Kwa area yote ambao najua niko sawa na najua naweza nikasaidia, huwa sikae kimya. Na pole kwa wale ambao pengine wamekuwa wakiniandikia na ikachukua muda kama sijajibu ama sikufanyikiwa kujibu message yao sababu ya shughuli nyingi. Na message zimekuwa nyingi sana kiasi ya kwamba nashindwa nijibu gani niache gani. Na wakati ambao nachukua muda wa kujibu 1 2 3, napata tena au pia wamereply, message zinakuwa nyingi. Saa hizi niko na zaidi ya message 5,000 ambao sijajibu. Na wakati naenda kujibu kama 100, napata zinaongezeka tena 150 kuliko kupungua. Na wakati wangu pia unanifinya. Ndio sababu kubwa ambao mnaona kuna hali kama hayo. Lakini msijali, sababu niko hapa kwa ajili yenu na naendelea kufanya mazingira kuwa sawa kusudi niwe na muda ya kuweza kujibu message yenu. Na wale ambao walikuwa wanasema tunapotea, hatujapotea, bado tupo. Shughuli ndo zinakuwa mingi kidogo na bado tunazidi kuwazungumzia ama kuwashughulikia. Na leo niliamua kukuja na this topic, how to know the really Canadian visa or decision letter. Sababu ndugu zetu wengi wanagongwa, na najua pia wewe ni moja kati ya watu ambao wana haja ya kuja Canada, na siwezi taka upitie kwa mkono ya mtu ambaye atakuadhibu. Pesa kidogo ambayo unaweza ukawa nayo, ambayo inaweza kusaidia kurahisishia wewe kuweza kufika mahali hapa na kufanya kazi yako, kutafuta pesa kwa ajili ya familia yako, alafu mtu akugonge hiyo pesa, inaumiza. Na sitaki watu kufikia hapo, ndio maana nimeamua kufanya haya. Najua video hii naomba muilike kwa wingi, na kama wewe ni mpya subscribe kwenye channel hii, sababu inaweza ikafungwa hata hapo baadaye, sababu nagusia zile point muhimu ambazo sio kila mtu anaweza akakuambia. Na wengine wanatumia information kama hizi kwa ajili ya kupata pesa, but mimi nikaamua kuileta kwenu kwa bure sababu ya upendo ambao ninayo kwenu. Ndio maana ukiona video hii unaweza ukaishare na mwingine aweze kupata information hizi mbele iweze kufungwa. Kukitokea kesi yoyote kama hayo, uwe at least umeshapata information, ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wana haja kweli kweli ya kuja kufanya maisha hapa Canada. So kitu ya kwanza ambao unatakiwa kujua, wakati wowote umeapply kazi Canada na ukaandikiwa barua ya kwamba umefanyikiwa kupata hilo kazi, chunguza email ambayo inakuandikia. Na wakati wowote ambao unapata visa, unaambiwa ya kwamba unapata visa, unaweza sasa ukalipa, tunakushughulikia kuhusu visa. Hauwezi ukaandikiwa na email ya kibinafsi.
Kwa hiyo ukiona email zozote ambazo zinakuja na zinaisha na tuseme kama Yahoo, kama ni umeandikiwa na Yahoo, umeandikiwa na gmail.com, jua hao sio officers wa immigration. So kwa visa decision yoyote, email ambayo utaandikiwa lazima iwe inakuja na @cic, @cic.ca. I think natakiwa kuweka hapa chini ndio iweze kuonekana. Pia nitaweka information hizi kwa description kwa ajili ya kila mmoja ambao atahitaji pale baadaye. So ukiona ambayo inaandikwa na @gmail.com, email inakutumia message about visa decision na inaandikwa na @gmail.com, hiyo usi recognize kama email ya immigration ama ya decision ya visa. Kwa wale wa Faransa wanasema arobas.com. Ikikuja na arobas.com hiyo achana nayo, but ikikuja na @cic.ca.gc, hiyo itakuwa inatoka kwa immigration ya Canada, na ujue hiyo itakuwa ni barua ambayo iko legit ama ni decision ambayo itakuwa iko legit. Ukiona inakuja na @canada.ca, jua hiyo inatoka kwa immigration, na kama ni story ya visa utakuwa umepata visa kweli. Ama inakuja na @international.ca.gc.ca, hiyo pia itakuwa ni ya ukweli. Lakini wale wote ambao wanakuambia tutakusaidia kuprocess visa, hakuna mtu anaweza kusaidia kuprocess visa. Na ikikuja na hizo @email.com, @gmail.com, @yahoo.fr, jua au ni walaghai. Na inatakiwa kutumwa peke yake kwa portal yako ya IRCC account. So nimewahi kuzungumzia sana kuhusu IRCC account, na kama haujajua bado kucreate IRCC account, ni vizuri uweze kucreate. IRCC account itakusaidia kwa vitu nyingi sana, information nyingi sana utapata hapo, na wakati wowote unataka kuapply visa na vitu zozote kuhusu kuja Canada, update mbalimbali hapo kwa IRCC utapata, na lazima uwe na account. Sasa wale ambao wanapitia kwa wale ma agents, ni agent anafunguaka account ya IRCC na jina zako, na anaweza katumia email yako ama create email ingine na majina zako ndio aweze kutumia. Hawezi kutumia yake yeye. Sasa ni gisi wengi hawajuagi tu ndio unapata wanapita kwa au ma agent sana sana kihivo. Na kuwa makini sababu sio wote ndio huwa wanasaidia. Hata hapa nimewaambia kuna wale ambao ni wakora na wale ambao ni wa ukweli. Na nitawafundisha pia gisi ya kujua agent wa ukweli. Akikwambia mimi ni agent, niko Canada na work, ama mimi ni migration consultant na ninaishi Canada, kuna njia rahisi sana ya wewe kujua kama anatambulika na government, kama ni wa ukweli ama kama ni wa uongo. Na mimi nitaweka kila kitu wazi kwenu sababu ninawapenda na furaha yangu ni kuona mmefanyikiwa kutukuta ndani ya nchi hii. Jambo la pili, the letter is properly formatted as a PDF. So barua ambayo utatumiwa juu ya decision yako ya visa lazima iwe kwa format ya PDF. Ikikuja format nyingine tofauti na PDF, ati ni JPEG, ati ni Word, jua hiyo umeangukiwa. Hapo utakuwa umeangukiwa. Ukiona barua kama hizo, kuwa makini sana kuzijibu. Usikuje ukiangukia mkono ya watu wabaya, ukifikiria kwamba unasaidika, yani unaweza ukafikiria kwamba umepata, kumbe umepatikana. Lazima kuwa makini kwa hiyo. Includes Canadian government logo. Hiyo barua inatakiwa kuwa na logo ya Canada. Nadhani wengi mnajua logo ya Canada. Ama ni display hapa ndio kila mmoja aweze kujua bendera ya Canada na logo ya Canada vile ambavyo inaonekana.
Na jambo lingine, hiyo barua itakuwa iko na your full name, itakuwa iko na application number. Unajua wakati unafungua IRCC account na unafanya application juu ya visa, lazima utapewa number, utapewa application number. Kila application inakuwaga na namba yake, na ni mzuri sana ukijua application number yako, inakuwa ni rahisi sana wakati mtu yoyote amekujibu, utajua kama sio immigration hatapata hiyo namba yako, unless ikuwe ni mtu ambaye wewe ulipea hiyo application number yako. Na application number zinakuwaga for example UCI, so ni namba ya identification ya application yako ambao wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuwa nayo, na immigration lazima wao si ndio wamekupea, ni wao wako nayo pia. So kukiwa jambo lolote, hiyo namba yako lazima itakuwa presented hapo. Na ukitaka kuuliza kuhusu yoyote, kama ni delay, kama ni update, hiyo namba yako ndio utaitishwa. Uliapply kama nani, uliapply kama unataka kuja Canada kama nani, unataka kuja kama visitor, unataka kuja kama student, unataka kuja kama skilled worker. So hiyo namba ndio ita-identify wakati wote unataka kuuliza kuhusu application yako, ni hiyo namba ndio itatokezea hapo. Kuna kuwa signature ya immigration officer, lazima itakuwa kwa hiyo decision letter. Decision letter yako lazima iwe na hiyo chapa, iwe na signature ya immigration officer. No typos or poor grammar. Unajua barua nyingi sana lazima mjue gisi ya kucheck grammar. Ndio maana huwa anazidi kusema ya kwamba ni vizuri kuelewa English. Uwe basi na basic English, itakusaidia pakubwa sana kwa vitu kama hizi. Hawezi ukagongwa na kizungu. Mara nyingi barua za hao wagongaji hao walagai unapata ziko na very poor grammar. Wewe mwenyewe ukisoma unapata grammar yao yani ni kama haijaenda shule. Unapata vitu zingine wanaandika mistake. Ukiona barua kama hizo, elewa ya kwamba hiyo sio barua ambayo inatoka kwa immigration, ama sio barua ambayo inatoka kwa kampuni ile ambayo inakuahidi wewe kazi. Juu ikiwa hata ni kampuni ambayo inakuahidi kazi, bado wanakuwaga na watu ambao wanajua kuandika vizuri. Lazima iwe ni kampuni ambayo inajielewa. Lakini ukiona vitu ambazo haziendi sawa, ziko kona kona, hapo unatakiwa kushuku, sababu au itakuwa sio wa ukweli. IRCC pia iko na links zake ambazo ni vizuri uweze kujua wakati unataka kuaccess online, lazima uwe unajua links za IRCC. Unajua wakati wowote ni watu wengi sana ambao wanatumia mbinu nyingi sana kuweza kujiridhisha wenyewe. Anaweza akajua akaunti yako na create account kama yako. Anaweza akajua maybe link ambao unatakiwa kutumia na anakuja na link ingine fake kama hiyo. Naweza nikasema kwa mfano kuna business, online business ambayo inafanyika sana hapa. Najua sasa hii iko global, inaitwa LSC. So tumekuwa tukifanya hiyo biashara na saa hizi watu wametokea wengi sana ambao wanakuja na hizo hizo majina na hizo hizo kampuni, system za kuwork ni the same, lakini wanaibia watu. So wakati wote ambao unajua kuna something official, lazima something fake must also come by. Sababu kama kuna Mungu lazima kuwe na shetani. Ndio maana unaona kwenye nchi yako kuna chama tawala na chama pinzani. So zinatembeaga hivyo, lazima ukuwe makini. Na link za IRCC mostly zinakuanga hizi kama www.canada.ca. Hapo utapata information ambazo ziko legit, vitu yote kuhusu government ya Canada, kuhusu kuja Canada, kuhusu kufanya kazi Canada na kadhalika, ziko hapa. Hii ni website ambayo unatakiwa kufanya rafiki yako. www.cic.gc.ca. Hiyo pia iko legit na utapata vitu nyingi mzuri ya Canada ambazo zinahitajika, ambazo zinastahili kwa wewe kuja hapa. Information zote ambazo ziko muhimu Utapata hapo ama ambazo ni za ukweli. Lakini ukiletewa email nyingine ama website ama account nyingine, website nyingine tofauti, kuwa makini, au itakuwa ni watu wanataka kukupeleka kona kona kusudi waweze kukugonga. Kuna pia ircc.canada.ca. Ukiangukia hapo uko sehemu salama. So unatakiwa kuapply officially, unatakiwa kuapply kwa official website ya Canada wakati wowote ambao unahitaji visa. Inaweza ikawa ni visit visa, inaweza ikawa ni working visa, inaweza ikawa ni student visa. Lazima kuwa makini. Hizo website ambazo ninazidi kuongea ndio ujaribu kuzifanya kuwa rafiki, sababu mimi naweza kuwa sijasoma hizo vizuri, sijapitia vizuri, lakini wewe ukipitia utakuwa na information na utakuwa na kitu ambao ni ya ukweli, na wakati wote ambao utaenda kufanya application yako itakusaidia uweze kufanya kitu ambao inaeleweka. Jaribu kupitia pitia hizo, usome some, ukuwe na uhakika. Na ukitaka kufanya application ni vizuri sana upitie kwa IRCC portal. Kama hukupitia kwa IRCC portal, jaribu basi Visa Application Center, VAC. Na hizo zinakuanga mostly in big cities kama vile Nairobi, Dar es Salaam, capital ya Nigeria nasahau ni wapi, Ethiopia. So utapata hizo ofisi kubwa kubwa hapo ambazo unaweza enda kufanya application yako direct. Na kama sio hivyo, lazima sasa upitie a really immigration consultant. Kuna wale wa immigration consultant ambao wako registered na government, wanajulikana na government. So akikufanyia application anakufanyia application ambayo iko real, na kuna wengi wao ambao ni fake. Na hao ndio sasa kuna wale ambao wanadanganya watu wengi, anakwambia ni immigration consultant, sababu ni wao wanaruhusiwa kufanya vitu kama hizo hapa Canada. Na ikiwa ya kwamba umeangukia kwa mmoja ambaye ni fake, basi nitaenda kuwapea trick na system ambao unatakiwa kutumia juu ya kuweza kuelewa the real immigration consultant ambaye anaweza kukusaidia kwa wewe kuimmigrate Canada bila kupitia kwa wagongaji. So hapa tunaambiwa you pay through official methods, sababu payment ndio kitu ingine ambayo inasumbua wengi. Unapata unaitisha kazi, unaambiwa umepata kazi, lakini unaitishwa pesa, sijui ya kufanya application, sijui ya kufanya nini. Hiyo ni ukora wanakuletea. Sema really application require payment through IRCC portal with a receipt. Wakati unafanya application ya kuja Canada, haijalishi ni visa gani ambayo ulikuwa unaitisha, kusudi ulipe, unalipaga kwa IRCC portal na utapewa receipt ya pesa ambayo umelipa. Lakini ikiwa ulilipa tofauti na IRCC portal, kuna question mark. Na ikiwa haukupewa receipt yoyote ya pesa ambayo ulilipa, basi ujue ushagongwa. Ndio unatakiwa kuwa makini hapo. Anasema VFS Global, if you use a visa application center. Kama ulitumia visa application center zile ambazo ziko maeneo mbalimbali ndani ya matauni kubwa kubwa kama vile ambazo nimetaja, ni tofauti na embassy. Wao wanakuanga tu hizo ma visa application center, na most of those visa application center ndio sehemu watu wanaendaga for fingerprint. So ni vizuri sana uweze kujua hiyo. So kama we ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe, na kama information hii unaona ya kwamba ni muhimu kwako, basi unaweza ukalike video hii na kusuggest kwa mwingine wote. Next video nakuja kuongelea about warning signs of visa scam. So endelea kuwa tune kwa channel hii until next time tukikuja na video mpya. Na kama we ni mpya, usisahau kusubscribe kusudi uwe kati ya wale ambao watapata notification wakati wowote ule tuko live ama tunaachilia video mpya. Na kila Saturday mida ya saa 2 ikiwa ni East African Time, huwa tunakuwa live kwa ajili ya kuweza kujibu baadhi ya maswali na kuongozana kwa vile ambavyo tutakavyoweza. Na kukiwa opportunity yoyote ya kuja Canada, huwa tuna share hapa kwenye channel hii na siku hiyo ya Saturday. Thank you.